Ama baada ya kumshukuru Mungu na kumsalia Nabii Muhammad, rehma na amani za Mungu ziwe juu yake. Ndugu zanguni waaminifu Islam, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 wa Kiislamu ambayo inaitwa Shaabani, na tunabaki na siku 29 tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwaka 1446 tangu ilipoanza kalenda ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hali ambayo tupo ndani yake ni hali ambayo inabidi Muislamu awe na uvumilivu, kwa sababu ndani ya siku ambayo tunayo leo tutazungumzia, kuna watu ambao leo wako katika misiba, walifisha jamaa zao. Kuna watu leo wako na majeruhi, wako katika mahospitali walipata majeruhi mbalimbali, na kuna watu mpaka saizi wanalia watakula nini kwa wakati fulani, kwa sababu sio kila mtu aliweza kujiandaa na shida ambayo inatukuta katika wiki hii ambayo tunashuhudia leo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika mambo kama haya tuelewe kwamba Muislamu kila wakati arudi kwa Allah na kwa arudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameshatuambia kwamba mtu asifikirie kwamba kusali akaelekea Maka wala kuelekea yani Falastini ndo anajua kwamba ana dini. Hapana. Kuelekea Maka wala kuelekea Falastini au kuelekea kibla kama tunaelekeaga sio ndo Uislamu. Lakini mtu kuwa Muislamu kabisa ni yeye kukuwa anafanya aamini kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ukaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unaamini kiama kitakuwa, na kuamini malaika, na kuamini vitabu vya Allah, na kuamini mitume. Hawa ndio hiyo nguzo, ndio nguzo za imani. Nguzo ya imani ukisha kuijua, basi urudi sasa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakuambia, urudie pale ambapo anasema utawapatia mali kwa wale unaowapenda. Watu gani unawapenda? Mke wako, watoto wako, inabidi uwaangalie kwa jicho la rehma, uwasaidie kwa mambo mbalimbali ambayo itakuwa katika maisha yako. Lakini usikomee tu kwa watoto wako, usikomee kwa familia yako, lakini endelea mbele, uangalie vile vile hata mjomba, uangalie vile hata binamu, uangalie hata bamdogo. Mwenyezi Mungu anakuonesha haitoshi, uendelee mpaka uangalie jirani yako yatima ni nani, kitongoji chako kwa maana ya matima ambao hawana leo. Haya, urudi maskini ni wanani, basi urudi wale ambao kuna watu leo unakuta kwamba alikuja Goma, najua tarudi Bukavu, lakini kwa saa hizi hana njia ya kwenda Bukavu, na huu mtu inabidi umwangalie kwa jicho lako la rehema, kwa sababu leo kuko terme moja watu wanazungumza, utaniambia huko mkimbizi, mbona sio wote wakimbizi? Ndiyo, tuko wakimbizi, lakini tunazidiana. Mtu alitoka Rutshuru na we mwenyewe ulibakia vita kikuta hapa, hamko sawa sawa. Ule wa Rutshuru ana dhiki zaidi yako wewe. Sasa kuna terme yani watu wanazungumza, utatuambia huko mkimbizi, na sisi ni wakimbizi. Waislamu tuache kauli mbovu namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasailina, na wale waombaji. Mtu anakuja na kuomba nisaidie. Ndiyo, unaweza kuwa ulipata vita ilitukuta uko watu waliangukiwa mabomu, kuna watu walipigwa risasi, lakini kuna watu ambao wako sawa tu, wanakuwa kama vile haikukua vita, wanakuwa kama vile ile vita walikuwa niona kwa TV wala walikuwa naiona kama vile walikuwa naona kwa telefoni. Sasa kuna watu kabisa imewahathiri kabisa, wamejikuta wamehathirika. Mfano watu ambao waliwapie maduka zao, wale watu leo wako maskini, hawana awala bi. Kuna watu vile vile majambazi waliwaingilia manyumbani wakawapora mali wakaumiza. Hawa ni watu ambao utakuta kesho au leo wako naomba. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia wasailina, na wale wenye kuomba. Mtu akakuomba usione kwamba ni ajabu, kuomba ni kawaida. Wa masaila fala tanhar. Mwenyezi Mungu anatuambia wala mwenye kuomba usimkemee, wewe unazidi, wewe ushazoea, wewe hivi. Usimkemee wala usimtukane mwenye kuomba. Ule mwenye kuomba lazima umwangalie kwa jicho la rehema. Kama huna basi umwambie huna, ukiwa na kidogo umpatie, kwa sababu hiyo ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema wa firqabi, na kuwagomboa watumwa. Hatuna watumwa leo, Lakini kuna nafasi, ukienda Sudani leo watumwa wapo, ukienda unamnunua ule mtumwa unamwacha anakuwa huru, basi unakuwa Muislamu mzuri. Waqama salata wa atazakata. Mwenyezi Mungu anatuambia sasa tusimamishe sala tano, tusali sasa. Zile sala tano tunazisali kila wakati, tuzisali. Na tutoe zaka. Zaka hii si kwamba wewe baada ya kuwa kwamba unaona vita hivi kwa sababu ulipata mali yako unasema sasa nitatoa zaka, inakuwa sasa fursa ya kutoa zaka. Hapana, zaka uitoe kwa sababu hiyo zaka iko na faida yako na itakujalia, au ile zaka kwa kuitoa ilisababisha hata bali periti haikukukamata leo. Walmufuna biahadihim idha hadu, na wakati tunapopezana ahadi, sisi tunakubaliana kwamba bwana nitakufanyizia hivi, tutimize ile ahadi. Tutimize ahadi wakati tunapezana ahadi. Tukiwa tunapatiana maahadi tuwe tunatimiza ahadi ambazo tunapatiana. Waislamu leo wanapezana ahadi lakini hakuna yani kukubaliana ahadi. Mwenyezi Mungu anasema wakati tunapezana ahadi tutimize ahadi. Wa fi ba'sai, na wakati tutapata shida, wadharai, na tutapata matatizo. Yani hivi vitu vinaenda vinazidiana, kuna shida na matatizo. Kuna shida na matatizo. Unaweza kuwa wakati moja umepoteza pesa, ni shida, lakini wakakata mguu inakuwa matatizo. Wakakata mguu kabisa inakuwa matatizo, inaongezeka kitu zaidi ya kile. Maana matatizo ni ngumu kuliko shida. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hina albas, na wakati tumo ndani kama vile tuko katika vita. Hii vita yani Muislamu inabidi awe mvumilivu, kwa sababu ndani ya vita mnatokea maneno mengi sana. Watu wengi wanaharibu imani zao kwa sababu ya vita. Wengi utawaona hawana huruma tena. Unaangalia mtu ulikuwa na muamini ana imani, lakini kwa wakati wa vita utakuta imani yake yote inatoka. Anakuwa kafiri, anakuwa mnyama. Afadhali ukutane simba kuliko kukutana huyo mtu leo.